Nani anayetakiwa kutangulia kufika kileleni? Je, ni mwanamke au mwanaume? Naomba niweze kurudia swali. Nani anayetakiwa kufika kileleni? Ni mwanamke au mwanaume? Mtazamaji, karibu kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii. Kwa majina naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Je, ni nani ambaye anayetangulia kufika kileleni? Swali hili nimekuwa nikilipokea mara kwa mara sana katika vipindi vyangu vya redioni, lakini pia nimekuwa nikilipokea pia hapa YouTube kwa watu mbalimbali. Kila mtu amekuwa akitamani kuweza kujua kwamba je, ni nani ambaye anayetakiwa kuweza kuhakikisha kwamba anafika kileleni kwanza? Sasa iko hivi, mnaweza mkafika wote, na mkifika wote ni kitu kizuri zaidi, tunashauri iwe hivyo. Yaani mkifika wote kileleni ni jambo ambalo ni zuri sana. Yaani hakuna raha kubwa sana pale mke wako anapokuwa anafika kileleni na wewe ndipo unamwaga zile shahawa zako. Kuna raha yake, kuna utamu wake ndani yake. Lakini pia kitu kingine, inapendeza zaidi mwanaume hachelewe kufika, ila mwanamke atangulie kwanza. Kwa nini tunasema hivyo? Manake ukiwahi mwanaume, uume wako utalala, utasinyaa. Sisi wanaume ni automatic, tunapomaliza raundi ya kwanza lazima uume wako usinyae mpaka baada ya muda fulani. Kitaalamu tunaita refractory period. Sasa ile refractory period ni ule kipindi ambacho uume wa mwanamume unakuwa umesinyaa mpaka baada ya dakika 5-10 ndipo unasimama tena kwa ajili ya kwenda raundi ya pili. Na ni vizuri uume uweze kulala na kisha baadaye kuweza kuamka. Lakini wale wanaume ambao wanashabikia kuweza kuunganisha moja kwa moja wanaona kwamba ni kitu kizuri ama ni ufahari kiafya na katika sayansi ya mapenzi sio nzuri katika afya ya uume wako. Nakwambia kabisa sio nzuri. Kuunganisha inaweza ikawa ni furaha kwa mwanamke kwamba ukamfikisha vizuri, ukatumia muda mzuri, lakini katika mazingira ya afya ya uume wako, katika mazingira ya afya ya via vya uzazi, ya mishipa yako ambayo inayokusaidia kuhimili tendo la ndoa, sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunashauri, inapendeza mfike wote au atangulie afike kwanza mwanamke, alafu baada ya muda fulani ndipo mwanamke anafika kwanza. Kwa majina naitwa Dr. J, namba yangu ya simu hii hapa in case unahitaji kuweza kuongea na mimi kwa huduma ya ushauri nasaha. Na huduma ya ushauri nasaha, kuongea na mimi, gharama ya ushauri nasaha ni shilingi 5,000. Namba ya simu ni hii hapa 0765493645, 0765493645. Nikutakie siku njema na Mwenyezi Mungu.